Utakula kwa jasho, vitabu vinatuambia. Ukitaka kusifiwa basi utaige dunia. Michango ya rambirambi ndugu zako watapokea, watakusifu. Baby, onesha tu maringo, kumbuka upo na king, the next to the best. Mi ndo lecture hapa town. Vuta kiti ukae, chukua yangu madini, japo sifanani nao, acha washindane nami. Nairobi wanacheza, Mombasa wanacheza, ni mwendo wa sako, wanazidi kunyunyiza. Sishangai wai unanichukia, kidogo nilicho nacho wapendi kukiona pia. Yeah, Traveler hapa. Sasa hivi naona kuna mabadiliko tangia nilivyoanza kufanya nyimbo za kwanza Comeback, lakini nilivyoingia na Bob Maneke nimeona kuna mabadiliko fulani ambayo yapo. Unajua ukifanya kazi na producer mkubwa anaweza kumtambua msanii anaimba vipi na yeye aweze kumtengenezea biti ili aweze kutembea nayo kwa aina ipi. Kwa hiyo nagundua kuna mabadiliko makubwa tu ambayo yapo, na ukiangalia kwenye mziki ambao wanaweza kufanya. Yeah.
Okay, ni tungo gani ambazo sasa hivi umezitengeneza kwa Bob Maneke lakini zipo katika maandalizi ya albamu yako, vitu kama hivyo tunataka kufahamu?
Tungo ambazo nimefanya kwa Bob Maneke ambazo tayari nimezitambulisha iko Safari pamoja na The King ambaye nimefanya na King, nimefanya na Othman, lakini Safari nimefanya na Nelly. Lakini pia ambazo zipo kwenye listi yangu nafikiri soon tu nitaanza kuzitambulisha, ipo ya Mapenzi Yanauma ambaye nimefanya kwa Bob Maneke pia, lakini pia nimefanya Nimechoka, pia nimefanya na MP, lakini pia nyimbo ambayo Hawajui, hiyo pia nayo nimeweza kuifanya kwa Bob Maneke. Kwa upande wa wasanii ambao nimeweza natamani kufanya nao ni Maarifa.
Na tayari mshafanya ngoma au bado?
Bado, ila tuko kwenye process za mazungumzo, lakini nafikiri mambo yanaenda vizuri, muda si mrefu ngoma itaweza kuachiwa.
Okay, na tunaona mabadiliko. Mabadiliko haya labda yametokana na nini hadi wewe kuwa na usubutu wa, nadhani unatumia pesa pia. Usubutu huu unatokana na nini? Kipi ulikiona kwa wasanii wenzio wa nyumbani hadi ukabadilika kiasi hicho?
Unapotaka kufanya jambo kwanza unatakiwa mwenyewe kwanza ulipende jambo lako, na ukishalipenda utaona namna gani ya kuweza kulifanya kwa ubora zaidi. Niliweza kugundua ndoto yangu mimi ni kuwa ni msanii mkubwa kama walivyokuwa wasanii wengine wakubwa, lakini pia mziki ni kazi, sawa. Kwa hiyo nataka kujiajiri kupitia kwenye mziki. Ili niweze kufanya maboresho ya mziki, lazima niweze kufanya uthubutu wa kuweza kufanya kazi na wasanii wakubwa na maproducer wakubwa. Yeah.
Okay. Neno lako sasa kwa mashabiki labda kwa ujumla wategemee nini kwa mwaka huu wa 2023 kwenda 24? Nini ambacho watakipata sana kwako na wanakupata vipi katika mitandao? Kitu kama hicho ungevielezea vyote.
Kwanza wategemee vitu vizuri ambavyo nategemea kuviachia hivi karibuni, kama nilivyoweza kuambia kwamba kuna ngoma ambayo inakuja, nataka niachie muda si mrefu, nafikiri kwenye mwezi wa 4 au nitaiachia moja. Lakini pia ngoma nyingine kubwa ambayo nataka niwafanyie surprise na kufanya na msanii mkubwa Tanzania ambaye anajulikana Afrika mzima, nataka niachie mwezi wa 10. Siwezi nikawaambia msanii gani, lakini wakae tayari kupata collab ya Traveler na msanii mkubwa mmoja kutoka Tanzania. Yeah, lakini pia niko kwenye maandalizi ya album, nategemea kuiachia albamu yangu mwaka huu 2023. Yeah. Na kwa mawasiliano, mtu akitaka kufanya kazi na mimi wakati wowote namkaribisha, kwa sababu mimi sina management yote, huwa najisimamia mwenyewe. Kwa hiyo natamani wajitokeze wadau ambao tuweze kufanya kazi vizuri kwa lengo la kupushi muziki wetu. Kwa hiyo naweza kupatikana kwenye simu namba 0778 330 673. Kwenye mitandao ya kijamii napatikana YouTube Traveler Official, lakini pia Instagram Traveler MC, lakini pia TikTok Traveler MC, Audiomack Traveler MC. Onesha tu maringo, kumbuka upo na King, the next to the best. Mi ndo lecture hapa town. Vuta kiti ukae, chukua yangu madini, japo sifanani nao, acha washindane nami. Dakika 3 tu ya mchezo, yani kamba. Mi ni hatari kwenye goli kama Haaland.